Kwa kweli kitu ambacho ningependa kuwaasa vijana, maisha ni safari na jinsi unavyoanza, anza vizuri. Kitu cha kwanza ambacho kitatufanikisha ni kumpa Mungu nafasi katika maisha yetu. Yani kuchagua, yani kufanya maamuzi ya kuchagua kufanya kitu kizuri, na hasa mahusiano yangu na Mungu yakoje? Hiki ninachokifanya, je, kitanisaidia kwenda mbele? Mahusiano na Mungu yawe mazuri. Wazazi nyumbani kuwasikiliza. Wakati mwingine tunakuwa wakaidi kwa wazazi. Mimi niliwasikiliza wazazi wangu na kweli nikafika mpaka hapa nilipo. Na baada ya kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kutokuwa wavivu, yani kuwa na nidhamu katika maisha. Ni hivyo tu, wala sio vitu vingi. Kumsikiliza Mungu. Wakati mwingine labda mtu anaweza kawa hana wazazi. Okay, kumsikiliza Mungu na kujituma, kuwa na nidhamu, kuwa mtu wa sala. Basi ndio hicho, sina maneno mengi kwa kweli.
Nashukuru sana sister, mimi naelekea tamati, na wakati naelekea tamati, pengine hii inaweza ikawa ni furaha ambayo nisisahau, hata na wewe utushirikishe. Hivi ulijisikiaje siku ambayo unasikia mwaka huu, yani ambao unasikia babangu ametimiza miaka 100 na bado yuko hai, na nikipiga simu nasikia mzee amepokea simu, naongea naye kule Tabora.
Wow.
Ulijisikiaje hilo swala?
Kwa kweli nilifurahi sana babangu alipofikisha miaka 100. Nilimshukuru Mungu kwa sababu babangu anafikisha miaka 100, mimi nafikisha miaka 60.
Oh.
Maana yake babangu alinizaa akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo nilifurahi sana.
40. Na ulisema ni mtoto wa ngapi?
Nilifurahi sana kumshukuru Mungu. Mtoto wa 8.
Wa 8. Ese, hongera sana.
Asante sana.
Hongera mno. Na tumuombee pia mama, Mungu ampumzishe kwa amani.
Asante. Amina.
Kwa sala zetu na maombi yetu basi aweze kuona uso wa Mungu. Na mbali ya yote, mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Sisi ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, na leo tumefika hapa Peramiho. Tuna nafasi ya pekee kushukuru Sister Hildegard Cosmas Fuli kwa kuweza kuungana nasi katika nimesahau Cosmas Fuli OSB.
Ndio.
Nimesahau hiyo, kumradhi. Basi nashukuru kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki. Tuna imani watakaotazama basi wataona mazuri, na watakaowiwa kutafuta wapi ilipo Benedict wa Tutzing watafika pia Peramiho.
Wanakaribishwa sana.
Ndio.
Tunapokea watoto mabinti waliomaliza kidato cha 4. Walau ufaulu wenye D4.
Aha.
Ili walau inakuwa rahisi kumwendeleza.
Okay.
Na mwenye moyo wa kujitoa, moyo wa kumpenda Yesu.
Ndio. Ndio.
Wanakaribishwa sana.
Asante sana sister, nashukuru. Nawe mtazamaji wetu wa Jugo Media, kama ulivyomsikia sister, basi huku ni D4 sio 2. Wale wenye D2 tunaongezea 2 nyingine zinakuwa 4. Unapokelewa shirikani, mambo yanaendelea vizuri kabisa. Niite Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, ambaye siku ya leo nimeweza kukufikisha hapa abasia ya Peramiho, abasia ya Mtakatifu Benedict, ambaye kauli mbiu yake kubwa tunasema ora et labora, yaani sala na kazi. Na hii ndio kazi yetu ya uinjilishaji iliyotufanya tumefika hapa. Nipo naye Alex Ozia nyuma ya kamera kuhakikisha yote yanafanyika. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa kipindi cha Wito Wangu, ila usisahau kufanya maamuzi sahihi. Sisi tuliofanya maamuzi sahihi tunasema Mungu anatufurahisha tunapokuwa pamoja nasi, tunapokuwa pamoja naye. Mungu anatufurahisha tunapokuwa pamoja naye. Kwa hiyo nawe ungana nasi tuweze kufurahi pamoja nawe katika Kristo ambaye siku zote daima tunamsifu na kumtukuza, na pale ambapo safari yetu itakapokamilika katika kifo tutashukuru Mungu. Basi nikushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nasi, endelea kuungana nasi muda wote. Endelea kutazama Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Asante.